Akizungumza na waandishi wa habari katika utoaji wa taarifa ya mpango wa utafiti na elimu ya demokrasia Tanzania kuhusiana na uchaguzi mkuu uliopita wa 2020, mwenyekiti wa REDET na kiongozi mkuu wa timu ya watazamaji wa uchaguzi Profesa Rwekaza Mukandala amesema kuwa idadi ya Watanzania wengi walijitokeza kujiandikisha, lakini walioenda kupiga kura ni wachache na hata matokeo yake hayakuwa mazuri kwa vyama vya upinzani.
Kabisa ni watu wengi sana walijitokeza kujiandikisha kupiga kura katika daftari la kudumu la kupiga kura. Pili, Tume ya Uchaguzi ilifanya kazi kubwa ya kuorganize huo uchaguzi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Tatu, watu wengi hawakujitokeza kupiga kura, ingawa walijiandikisha wengi kupiga kura, lakini hawakujitokeza kupiga kura, na sababu zake itabidi zifanyiwe utafiti zaidi kujua nini kilisababisha kitu kama hicho. Alafu pia ni kwamba tuseme vyama vya upinzani havikufanya vizuri katika uchaguzi huu uliopita, na pia uwanja wa ushindani haukuwa linganifu, haukuwa sawa, yani it was an equal playing field. Kwa hiyo kwa kiasi fulani iliathiri ushindani na ushiriki wa vyama vya upinzani. Lakini pia ni wazi kwamba katika awamu mbalimbali ya kupiga kura, katika hatua mbalimbali, vitendo vya rushwa vilikuwemo, vilishamiri hasa katika kupata wagombea, ushindani wa wagombea ndani ya vyama, hilo lilikuwemo, na huko tunakokwenda lazima vyama vijitahidi kufanya kila linaloweza kuhakikisha kwamba mchakato wao wa kupata wagombea unakuwa ni wa usawa, wa uhuru, uwazi.
Kwa upande wake, naibu makamu mkuu utafiti Profesa Benedetta Kilian kwa niaba ya makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amewataka wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa kuisoma ripoti hiyo ya REDET.
Kikuu cha Dar es Salaam kupitia taasisi yake ya REDET imekuwa inafanya zoezi la kuangalia uchaguzi katika chaguzi mbalimbali hapa nchini. Leo hii REDET inatoa ripoti yake ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulifanyika uchaguzi mkuu mwaka jana. Kwa hivyo imeita wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa, asasi za kiraia, maofisa kutoka tume za uchaguzi, mabalozi kuja kusikiliza hayo matokeo ya zoezi zima la uangalizi wa uchaguzi ambalo lilifanyika mwaka jana wakati wa uchaguzi mkuu. Kama ambavyo unafahamu, ripoti hizi zinajumuisha mambo mengi kuanzia usajili wa wapiga kura, waliangalia hilo zoezi, wameangalia pia nomination, jinsi gani wagombea walichaguliwa ndani ya vyama vyao, lakini pia waliangalia zoezi zima la upigaji kura pamoja na kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Kwa hivyo mimi nawahimiza tu wadau ambao wako hapa wanaweza kuzichukua hizo ripoti na kuzisoma.
Hata hivyo, kamera ya Mlimani TV imekutana na baadhi ya wadau waliohudhuria katika ripoti hiyo ya REDET inayohusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Mimi naitwa Haruni Makandi, natoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo niliitwa hapa kushiriki kwa niaba ya taasisi yangu. Nafikiri kwa ujumla hii hatua ya kutoa ripoti ni nzuri sana. Ninaelewa kwamba mchakato mzima wa kuweza kuangalia uchaguzi ulikuwa umezingatia uzoefu wa miaka mingi sana wa REDET, lakini vile vile ulikuwa umezingatia kwamba kulikuwa na professionalism ya hali ya juu. Profesa Mukandala akazungumzia jinsi ambavyo mbinu za kukusanya taarifa zilivyokuwa very robust na zilikuwa za haki na hazikuwa za kupendelea. Kwa hiyo hatua ya kuleta ripoti na kuitawanya kwa wananchi kupitia matukio kama mikutano ni nzuri katika demokrasia, kwa sababu demokrasia inapimwa jinsi inavyofanyika, uchaguzi unaofanyika, lakini na ile feedback ambayo inarudi kwa walengwa.
Max Kweyamba ni mwalimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa na utawala wa umma. Tumefurahi leo kupata ripoti ya REDET ya uchaguzi wa 2020. Binafsi nilishiriki nikiwa mratibu wa mkoa wa Arusha. Leo yako mengi, Yapo mazuri, kwa mfano kuhusu usimamizi, vifaa vilifika kwa wakati na vitu kama hivyo, lakini vile vile kuna maeneo ambayo of course yanahitaji kufanyiwa marekebisho zaidi. Tulikuwa na changamoto ya uhuru kwa mfano wa vyombo vya habari, ilikuwa wazi kwenye uchaguzi huu uliopita, lakini vile vile hizi asasi za kiraia hazikushiriki kwa ukubwa zaidi kama inavyotegemewa na vitu kama hivyo. Lakini nadhani katika chaguzi zijazo nadhani kuna umuhimu wa hawa wadau wakuu kushiriki, lakini vile vile watu kujitokeza siku ya kupiga kura. Mimi kati ya vituo ambavyo nilitembelea siku hiyo, kuna wengine ulikuta walikuwa wachache, hata nusu haikufika. Kwa hiyo kama wananchi hawashiriki kwenye chaguzi kama hizo, manake unakuwa na viongozi ambao wanakuongoza lakini wewe hujawachagua.
Aklem Kumbata, Mlimani TV.